Umesikia kuna wakati mazishi ya Raila Odinga iliisha hivi, mkaona Gladys Wanga wameita press conference. Mliona ama hamkuiona? Nataka muone hiyo kitu haraka haraka. Mliona Gladys Wanga na timu yake wakiita press conference. Did you see them? Wakaitana press conference, wakaanza kusomea Rigathi Gachagua. Mliona hiyo kitu? All of a sudden, wakati walimaliza kuaddress hiyo maneno wakamaliza, Oburu Odinga na Junior, Oburu Odinga na kijana yule Junior, Raila Odinga Junior, walisema sisi tunakubaliana kila mtu akuje Bondo, lakini ile press conference ilikuwa inakataa Gachagua asiende Bondo. Mwenye alikuwa anaongea maneno ni Peter Kaluma na Gladys Wanga na wabunge fulani wa ODM na kina Junet. Wakasema Gachagua asiende Bondo. Baada ya kumaliza hiyo press conference, the following day Oburu Odinga akasema, na wakiwa na Junior, we welcome everybody. So akacontradict Gladys Wanga na ile timu yote. What does it mean? It tells you hawa watu walijulikana kuwa hawa ni watu wa Ruto. Akina Wanga, Junet, Kaluma ni watu Ruto ametumia. So familia ya Odinga wakati ilipata habari kutoka kwa Uhuru Kenyatta, wakapiga U-turn. That is why leo umeona Winnie Odinga, James Orengo, Ruth Odinga pale Mombasa na Edwin Sifuna wamesema sisi hatuko vitu za broad based government. Tunajua wale watu mnataka kuuza ODM. Tunawajua, mchana mko na sisi hapo ODM, usiku mnaenda kupiga ODM mnada. So kukakuwa na U-turn. Kutoka hiyo siku Gladys Wanga akazima mdomo, sababu familia ilitangaza msimamo wao kuwa hatuendi hiyo direction. That is why SK Macharia ambaye ni rafiki ya Raila Odinga, unasikia kila wakati akisema Jaramogi aliniachia hawa watoto Raila Odinga na Oburu Odinga. So SK Macharia ndiye amefungua hiyo familia akili wakiwa na Uhuru Kenyatta. Ndio wakaambiwa nyinyi hamjui, plan ilikuwa ODM ifanye kazi na Jubilee, then tulete DCP, then tulete Natembeya, then tulete Wiper, Kalonzo Musyoka. We unite ndio tuache hii country in safe hands. Hiyo ndio ilikuwa the bigger picture. So the moment this family was told like that, kutoka hiyo siku ODM ikasambaratika, ODM ikakuwa divided into three. That's why hiyo kitu ilipata akina Mbadi off guard, ikapata akina Joho off guard, ikapata akina Oparanya off guard. Sasa hii wameanza kupanic. That's why unaona wanasema sisi baba alituacha kwa broad based government, sababu reality imewahit kuwa hiyo broad based government familia ya Odinga haitaki hiyo story. I don't know if I'm making sense or I don't know if people are getting. Kuna mtu hapa anashinda akirudia akisema Karua, Karua, Karua. Sisemi kuwa Karua yuko kwa hiyo line up. Unajua ninataja zile wale main tukisonga mbele. Ni kama nimeavoid kutaja Karua, haimaanishi kuwa yuko hapo. Are you getting sense in this discussion? I don't know why I called that discussion because you are engaging me through messages. But that's the truth of the matter. Are we moving together? Are we working as a team? So, before muone ile vitu mnaona na macho hapo eti Karua nani alikuwa wapi, Kalonzo, Matiang'i alikuwa wapi? There are people organizing these activities. There are people arranging this. So ile resistance mumeanza kuona kutoka kwa ODM to Ruto si ingine, ni sababu ya Uhuru Kenyatta. Mlisikia speech ya Uhuru Kenyatta akiwa pale Nyayo wakati matanga ya Raila Odinga? Mlisikia hiyo speech yake? Alisema Sisi tutabaki kupigania yale baba alikuwa ameanzisha, na sisi ile wakati Mungu ametupatia nafasi ya kukaa, tutapigania yale yote baba alikuwa ameanzisha. Do you remember that speech? Uhuru Kenyatta is a rich man, a wealthy man. Familia yao iko na mali. Raila Odinga ni mwanzilishi wa, Amini Jaramogi Odinga ni mwanzilishi wa hii taifa na akina Jomo Kenyatta. Raila Odinga alikuwa mtoto wake. So they knew where they could leave this country. Matiang'i atarushwa kwa ODM. Atarushwa huko na akina Uhuru Kenyatta. Wakubaliane kuwa ODM, Jubilee, DCP, Wiper, DAPK, DPL, DP Party wakuje pamoja. Waagree, nyinyi mtachukua speaker, wewe utakuwa rais, Jubilee itakuwa rais, Wiper deputy, DCP mawaziri kadhaa, ODM mawaziri, ma speaker of the National Assembly, DAPK interior. Tukisonga mbele hivyo ndio serikali itapangwa. Then they will narrow this discussion. Ruto abaki na Rift Valley peke yake. Rift Valley peke yake ndio itabaki na Ruto. Hata running mate Ruto atakosa kupata away from his community. Atakuwa na two options. Atafute Oria akae running mate, ama atafute running mate kutoka Rift Valley. So akae president Rift Valley na running mate atafute Rift Valley. Ama aende kwa Oria apate running mate kutoka kwa Oria. You understand what I'm telling you? He'll be locked. Italokiwa. For the first time, Kenya is going to be locked. Ruto will not have any penetration. And I'm telling you this. Hata hii hesabu peke yake alikuwa anapigia ODM imeflop, imeanguka. Because of Uhuru Kenyatta. Imeanguka. Tell me one thing. Who from Mount Kenya can help William Ruto? Niambie mtu mmoja from Mount Kenya atasaidia Ruto. Si Mumeru, si Muembu, si Mukiambu, si Munyeri. Who is gonna help William Ruto from Mount Kenya? That is the mistake he did. And I used to say in my clips, Ruto, Ruto. That is the truth. Luo Nyanza sasa imekuwa, sasa hapo ndio imeharibika, imeharibika kuharibika. Hiyo imeharibika. Unajua tukiwa mazishi ya Raila pale, Sifuna alikuwa threatened. Sifuna alikuwa threatened, I can tell you. Ilikuwa karibu na Sifuna kuondolewa kama Secretary General. Kabla Uhuru Kenyatta atangaze ieleweke. Sasa all of a sudden mkaona kuwa watu wote tena wameembrace Sifuna. Mliona hiyo? Leo Sifuna, hata ukiangalia body language ya Edwin Sifuna pale Mombasa, alikuwa anaongea authoritatively, because mpaka ona, aje niwaambie kitu mweze kuelewa hapa, na hiyo ndio muhimu sana. Mumeona statement ya aka kaboi kanaitwa Kasamueli? Have you seen the statement ya Kasamueli? Aka kaboi kalikuwa hapa maandamano hapa, aka kalikuwa aka anavanga tusuti hivi na nywele zingine hapa. Mumeona hiyo statement yake? I don't have to discuss ako kaboi ni kadogo sana. I don't have to discuss him here. Lakini there is a certain statement I want you to understand from that. Mumeona statement ya huyo Kasamueli? Ame apologize. Unajua kwa nini? Nataka muelewe, hiyo ndio kitu na wa prepare ndio muweze kuelewa ya maneno. Ame apologize not because of anything, but because he has seen the truth. ODM has confirmed Edwin Sifuna as the Secretary General, na hakuna kutingizwa na mtu yeyote. So kakaogopa, kakaogopa, kakaona basi kama Sifuna, unajua kalikuwa kanaona Sifuna anaenda. Sasa wakati kamegundua watu wote wameembrace Sifuna because washajua mpango ya Ruto.
ya kumaliza ODM. So sasa wameposition vijana. Na ukisikia ile lugha imeongewa Mombasa, wamesema vijana, vijana take charge of ODM. Nyinyi ndio nguvu ya ODM. Hiyo peke yake itakuonyesha kuwa then ODM inajipanga to 2027. So kama ODM ita strike deal na Jubilee na DCP na Wiper na DAPK waungane wote pamoja. Acha nimalizie kitu hii nikisema ndio niruhusu watu wakuje kuongea hapa. Ile chenye najua, Gachagua si mjinga. Ambie kila mtu Ruto akikosa kuwa one term, I will retire from politics. This man knows what he's talking about. This man understands the unity inakuja hapa mbele. Gachagua understands. Unajua mpaka anarudia anasema basi nitaacha siasa Kenya na nitoke hapa. Those are strong words from a person of Gachagua type caliber. Yule ni mzee. Is someone who is also is moneyed. So when he speaks, huyo is not a kid. He understands what he's saying. He can project. Nikwambie kitu kingine hapa. Acha nikwambie kitu kingine hapa. Unajua siasa, usipokuwa karibu na Andrew utapotea. Wewe kaeni stand by na Andrew, utaelewa maneno mingi sana ya siasa. Kuna kitu hapa nataka uelewe. Mnakumbuka ile siku Gachagua amesema hapa Mount Kenya tumechagua Tugege, Makawanjiku, sijui nini, sijui nini. Mnakumbuka hiyo statement? Confirm yes or no. Do you remember that statement when Gachagua said that? Hapa mlinipatia Tugege, sijui Makawanjiku, sijui nini. Do you remember that statement? Because there's something I want to pass ndio muweze kuelewa. Thank you. Wengi mmesema ndio. Sasa sikia. Wa masufuria, eh? Sasa sikia. Do you know why Gachagua brought the example of Odinga's people? Mnajua kwa nini Gachagua alitumia example ya watu wa ODM kama ni watu wamesoma, ni maloya, mawakili, na Raila anajua kupanga siasa zake. Unajua ukiwa politician, you can't embrace your neighbor who has a political party like yourself. He said it because he knows kwenda hapa mbele ODM itafanya collab. That's why Gachagua alisifu watu wa jamii ya Wajaluo. It is the reason Gachagua alisifu jamii ya Wajaluo. The only person Gachagua is the enemy to ni William Ruto. Political enemy, political enemy ni William Ruto. Sasa hivi Gachagua atafanya kazi na Wajaluo. Mnanisikia? Sasa hivi Gachagua atafanya kazi na kila mtu because he is a man on a mission, giving Ruto a one-term president. Believe in what I'm telling you. Wajaluo hawaendi kusimamisha presidential candidate. Wakikuyu hawaendi kusimamisha presidential candidate. Nitarudia hiyo statement. Wajaluo hawaendi kusimamisha a presidential candidate. Wakikuyu hawaendi kusimamisha a presidential candidate. Because dealing with Ruto needs unit of purpose. So Kalonzo na Matiang'i, both communities will agree and set on one candidate. Another to be the deputy, another to be the prime minister. Na hii timu nimewatajia hapa italete referendum. Hiyo timu nimetaja hapo, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wakisii, Waluhya wataleta referendum. Hiyo timu nimewahesabia: Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Gachagua, Wajaluo wote wataleta referendum. Na hiyo referendum itapita. Leo niko na siasa lakini sijui kama muda itaniruhusu. Itapita. It will create more positions. It will also change some things Ruto ameintroduce to government. Mimi nimewaambia wachana na watoto wenye hawaelewi siasa hapa, wanaropokwa hapa na wanakula kwa mama zao. Mimi nawaambia ile siasa yenye iko real and genuine. Na mtakaa kaa hapa kidogo hivi mtaona hizi vitu nawaelezea hapa zote zikifanyika. Mjaluo, Mkikuyu hawatasimamisha presidential candidate. Because of what? They need to unite the efforts. To unite the efforts and take Ruto home. You heard Gachagua akisema, I will sacrifice. Do you remember Gachagua saying that? I will sacrifice so long as Ruto serves as a one-term president. He means it. Sacrifice means what? Even working with the laws. Even working with the laws. Mjaluo asimami kiti cha urais, Mkikuyu asimamishi mtu kiti cha urais. Ukisikia Mkikuyu yeyote anasimama kiti cha urais, huyo ni project ya Kasongo. Uhuru and Gachagua have agreed, and the Luos and Uhuru are in agreement. Uhuru Kenyatta will be the key person to unite Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Gachagua, Luos, George Natembeya. That is a winning formula. A winning formula. Na nimewaambia mapema,